Guys, welcome back to my channel. It's your girl Molly Jabuya. So if you are new to this channel, karibu sana and feel as part of us. And remember to hit that subscription button so that we may grow together as a family. And to my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. And very soon I'm going to start giving shout outs to my supporters, to you, yeah, those who always watch, comment, yeah, to my posts. I'm soon starting to give shout outs to people. So guys, also if you've subscribed, kindly remember to hit that post notification bell so that anytime I'm uploading a video, you're being notified. Guys, and if you have not watched my previous videos, in fact, the last one I did was a never have I ever question with a friend, yeah, and it was so hilarious. Yeah, so you can check it out and watch. And also, among other contents that I've posted, kindly remember to watch them. Yes. So guys, today it's been long since we did a story time, guys. So today I decided, oh, let me give you a small story, a TBT that is. Yeah, also an experience of growing up in an African home with parents. We all do mistakes. So the specific story I want to give is how the beatings, hizo kuchapwa nilipitia. Yeah, so like, so unajua kuna hii kitu inaweza kuhappenia yenye huwezi, you will never forget. Yeah, so if it was those days of writing composition, a day to remember or a, what that I will never, a day that I will never forget in my life. Yeah, so I want to give you some of the instances that I was beaten that I will never forget. Guys, this must be interesting, so watch until the end of it because there are 4 good instances that I want to tell to you guys. So definitely it's always that mothers do beat, like the mothers huwa wanachapanga watoto wao sana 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 as compared to the dads. But when your dad finally catches you, ni ile ya mwaka. Si mnaelewa hizi vitu. So me, as I'd said, kitambo, no, I've never told you this. So my lower primary, like my early childhood, I stayed with my grandmother, that's my maternal grandmother. So sikupigwa na mom because unajua tu washosho wanapenda kudekeza wajukuu. So mimi kuanza kustay na mom was when I was in class 4. So hiyo time ilikuwa tu, there is no serious nini that I can remember, serious beating that I can remember that they ever beat me hapo class 4 to hadi class 8. There was none that I can recall. Of course hakukosi siku napigwa juu ya makosa ndogo ndogo. Yeah, so the story begins when I joined Form 1. Sasa I'd said in my earlier videos, me, I learned in a mixed day school. Yes. So obviously ukienda shule, of course you have to be making friends. So I had friends in school. So there is this holiday, sijui kama ilikuwa half term ama ilikuwa tu closing. So si tunaenda home and there was this phone ilikuwa ya babangu, I used to be using it. Yeah. So hadi ilikuwa na line yake. So nilikuwa naitumia mostly for like a calculator, kitu kama hiyo. Yeah. So tukifunga, there is this boy mwenye alikuwa rafiki yangu. Rafiki tu, like just friends. So this day akaniambia, si tunafunga sasa tunaenda nyumbani. So si akaniambia nimpe namba. Si mimi nikampea, yeye pia akanipatia, nikaenda nikasave vizuri. Remember the phone is for my dad, the line is his. Mimi nikasave hapo. How innocent was I? I was. So si sasa I don't know kama tuliwahi ongea tena before. So this Saturday I went to church. So si simu, like hata sikuwa na haja nayo ile sana. So mimi si nikaachanga tu simu hapo nyumbani, nikaenda church. That day my dad hakwenda church. So mi natoka church saa 7, nimekuja lunch nikule ndio nirudi tena. Ananiuliza, akaniita. Nikaenda, akaniuliza, "Do you know this number?"
Nikamwambia, ya, ni ya nani? Nikamwambia ni ya classmate. Ulimpea, mnaongeanga nini? Nikamwambia hata I don't think kama alikuwa shy ni text tena. So nikamwambia hata we've never talked, it's just my friend. Aliniambia tu nimpee tukifunga shule, like we be talking nikiwa nyumbani, mimi nikampea. Oh, so hiyo ndio tabia umeanza. You know, any African dad, or not even dad, parent will definitely think like that. What do you want to say with the opposite gender? So nugget. Yeah, so at some point he was also right. Yeah, but nile tu kuelewa that mi nilimpea tu. I was so genuine when I was giving out the number. Yeah. So mi nikadhani story imedai. Kumbe wapi? Babangu bado amehold into this story. Inafika Sunday, nasikia anasema anaenda kwa, tukifungua tu hivi shule, anaenda kuambia Prince hiyo story. Tabia nimeanza. Na remember, this is me nikiwa class 8, ni mtu akikuja kuniambia, mtu akinikatia, mi naenda namwambia. Hadi remember there is this specific day tukiwa class 8 sasa, we were almost doing our KCPE. So there is this boy who wrote me a letter, akapea one of my classmates aniletee shule. Mimi si nikachukua letter, tukafungua na beshte yangu fulani, tukasoma, tukacheka. Nikachukua barua, nikakunja vizuri, nikaichukua, nikaenda nayo home niende nipelekee babangu. Sasa sijui mbona bado nikifika form 1 sasa is starting to distrust me, ni mistrust ama I don't know. Anaanza kulose hiyo trust alikuwa nayo kwangu, juu mimi hadi nilikuwa nampelekea information, but sasa juu nimejoin form 1 hataki kunibelieve tena hadi nikimwambia nini. So Sunday ako zile za anaenda kunireport. Mimi nikajaribu kumbembeleza, habembelezeki. Hadi nikaamka asubuhi Monday before niende shule, nikaenda tena kumwambia, "Dad, I'm sorry, like you know, this thing will never repeat." Yeah, ili tu asiende kusema yeye naye ni nani. Yaani nikamwambia nipe fee yenye ulifaa kunilipia, niende tu nijilipie, because I knew my dad si ule mtu wa kunyamazia kitu. So obviously angefika shule, he had to say the story. So akajam akaniambia, "Ah, mi hata hiyo story nilishaacha, hiyo iliisha, wewe enda tu shule, mi nitakuja tu kukulipia school fee." Akakuja. Kufika hapo saa 4 nikaona kijana ameitwa. I'm like, basi ile story sasa imesemwa. Akaitwa, akaongeleshwa huko, akakaa kidogo kidogo, nikaitwa. Sasa hii time nikiitwa, niliitwa na princess, akaniuliza, "Ulipeana namba?" Nikamwambia, "For what reason?" Nikamwambia mimi tu aliniitisha nikampe. So Prince akaona tu, ah, it's something petty, akaturefer kwa deputy principal. But yeah, by the way, almost I think all disciplinary cases were being handled by the deputies. So si akampelekea hiyo story nini nini. Babangu saizi unajua asha left shule. Dep akaniita. So si tena yeye akaniuliza, nikamwambia why I gave out the number, like mi nilipeana tu juu niliitishwa. Sema kupigwa, alinichapa tu viboko mbili, si hata mingi, mbili tu, but those canes I will never forget. Dep alinichapa kunichapa. And I remember the boy was given some punishment, sijui ni kupalilia ama kufanya nini. Yeah, so tukachapwa, hiyo ikaisha hivyo. Yeah, so that was the first experience I experienced from the hands of my dad. Though si alinichapa, but through him I got beaten. Yeah, so that was in form 1. So after that, si mi nikaendelea tu na masomo. Then now the second time, this comes the second time. So this day I remember tulikuwa nyumbani tena, yeah, it was an holiday. So mamangu akanituma kushiaga, ni kushiaga ama kusiaga hiyo. You know we are Luo, so hiyo shina, ehe, whatever it is. So tulienda na sister yangu. Sasa tunarudi. So kurudi kwa njia nikakutana na kijana mwingine hapo. Sasa tunatembea akiniongelesha na tunaenda niko na my sister mwenye ananifuata sasa. Alikuwa bado mdogo hiyo time. Yeah, but me I was in form 2. So tunatembea tu vizuri, we talking, nimebeba unga yangu tu vizuri, tunaenda nyumbani. So kufika tu place yenyewe ukiangalia hivi mbele unaona nyumbani ndio ile. Sistangu akachomoka mbio. Nikadhani anakimbia ndiye anitangulie nyumbani. Ye kufika nyumbani, unajua alienda akaambia babangu ati niko na kijana fulani kwa njia. My dad turned akakasirika. So mimi natembea, si kijana wenyewe ashaniacha anaenda kwao, mimi naenda kwetu. Kuangalia sioni sistangu, kumbe alishanishtaki. Kuangalia mbele nikakutana na babangu anakuja, akaniambia, "Eka hiyo unga chini." I didn't know huko nyuma ameficha kiboko.
So mimi kuweka unga, si obviously you have to inama hivi ndio uweke ndoo chini. Nikasikilia tu hapo kwa mgongo, kiboko. Hata ilikuwa nikapiga nduru, kumbe mamangu akasikia na huko nyumbani. Akakuja akapata nimechapwa, babangu ako zile za ananipeleka kwa kina huyu kijana kuambia wazazi wake ananiharibu. Na saa hizo hadi hakuna kitu ameniambia, like ile tu kutembea. So mamangu had to come and intervene because babangu, my dad can really beat you. So mamangu akakuja akajaribu kumuongelesha, okay, ushamchapa, hivyo hivyo, akaniacha. But nilipelekwa kwa kina huyo kijana actually, tukaongeleshwa, hiyo ikapita. Now the other instance. So there is this day, mimi si mtu wa kwenda disco matanga. So there was a funeral that was around, haikuwa karibu na home vile. So I'm from a polygamous home. So I had two of my elder sisters from the other mother now. So walikuwa waende kwa hii disco matanga. And mmoja alikuwa ashaenda mapema. Sasa huyu mwenye alibaki angeenda solo. So ako zile za siwezi tembea peke yangu, si twende na wewe. Nikamwambia mimi siwezi enda kama daddy hajakubali ama kama mamangu hajakubali. Sasa akaambia mamangu, and my mom is like, no, ambia baba yenu. So sistangu si akaenda akaambia babangu like hawezi tembea peke yake saa hizo ni usiku, so aniachilie tuende na yeye ni keep company. Baba akakubali vizuri. It was on Saturday night. Tukaenda. So kufika, au sister zangu wote wakaniacha, like kila mtu alikuwa na shughuli zake. Mimi nikakaa. I remember nililala kwa tent. Huko nje watu wanapigana. Nililala kwa tent, like unajua sasa tent kumejaa, so kuna viti hapo ndani. So I just sat on a chair. Nikalala kwa hiyo kiti hadi asubuhi 6. Sikutoka. But my sisters, they left. Nikabaki. So by 6 sistangu akarudi, akanichukua akaniambia twende home. Tukaenda. Sasa unajua venye, okay, asubuhi sasa imefika, haujalala the whole night because unajua kulala kwa kiti it's not, si impossible, si possible kulala kwa kiti. So nafika home, then unajua jua ikianza kuwaka, hiyo uchovu inaanza kukuja. So nikaanza kusinzia, nikaenda kulala kwa kiti. Mamangu akaanza kugombana. Like sasa ananiita sisikii, anataka nimsaidie sijui nini, I'm not there, like mi nalala. Then she's like, mi ndo nilikupeleka kwa nini? Kwa disco matanga. Sijui sasa alisema nini. I think aliambia babangu ati wewe ndio ulimruhusu aende. I don't know because I was sleeping. The next thing I heard, my dad shouted na jina yangu. Mi kuamka bado niko zile za what's happening. Akakuja na nyaunyo. Guys, I was beaten. Nilichapa. Then my dad ni ule mtu mwenyewe kama nakuchapa, maybe niseme amekuja na kiboko kukuchapa, then ushikilie hiyo kiboko na kuachia, anaendea next thing that is even worse. So sijui alikuja na kiboko, nikashika, akaleta nyaunyo. Nilipigwa, then alikuwa anakupiga hapa kwa nini? Kwa mapaja, yeye hachapi ati wapi? Unakaa chini na anakuchapia hapo juu. So my dad alinichapa and it was on Sunday. So in the afternoon I was to go to school. So that's why I was sleeping asubuhi, ndio ikifika saa ya kwenda shule saa 8, I'm at least fresh. Imagine I went to school bila kukula. Like nilipigwa and I was like siwezi kaa. Guys, sorry kama mnasikia kelele, kuna ujenzi inaendelea hapa nyuma, so you'll just forgive me, but I think I'm loud enough that mtasikia. So ikabidi nimeenda tu shule bila kukula. Hiyo siku nilikuwa nimekasirika 'cause I'm like, mimi sikujipeleka, nilikuomba, uliombwa permission uniachilie niende. How comes bado nikirudi unanichapa? You know. There was nothing I was enjoying in that disco matanga. Mi niko tu hapo. And si ati nilienda tu, niliomba, you were asked for that permission na ni wewe mwenyewe ukapeana. So how comes unakuja kunichapa? And that day I said, never. Sitawahi kanyaga tena. And hadi wa leo I've never. Sijawahi. So nilienda tu shule, nikakaa njaa. Nikarudi jioni bado nimejam tu. Yeah, so I think nilijam for some few days. But my dad, the good thing with him, hata mkakosana sahi, after some times he'll just come back and talk as if nothing ever happened. Yeah, so hiyo ikapita hivyo.
So the last one. And that was the last time my dad ever beat me again. Hajawahi nichapa tena. So I was in form 3 going to form 4. So there is this phone I was having, and he never knew, he didn't know I had that phone. So I used to chat with this phone bila mtu kujua. So ningejifungia hadi kwa room ati mi nasoma. Kumbe saa zingine sisomi, ama nikishafanya homework nimesoma kidogo naanza kuchat. Unajua ni ka button kile ka tek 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 na light. Yeah. So my sister again comes. Akaenda akaambia babangu. Alikuja akaniona. Then akaenda akaambia babangu ati Molly ako na simu anatumia. So babangu akakuja ile na ile unexpectedly. Akaniambia fungua mlango. So bado najaribu kuficha simu ndio asione. Nikafungua. So nikakuwa nimetense. Then he is like, "What were you doing?" I'm like, "I was doing assignment." "What were you doing?" Nilikuwa nafanya homework. Akaniambia, "Give me the phone you were using." So juu nilikuwa na chat and sikuwa nataka aone hadi ni nini nilikuwa na chat. So bado tunang'ang'ania hii simu. So the only option, siwezi izima tena 'cause is there. So ikabidi nimechukua hii simu. I'm like, "Sikupei, we nipige tu." Sasa hiyo najiambia, nipige tu, but I'm not giving you the phone. Yeah. Hey, you know. So I had to figure out something very fast. Sasa venye nilishikilia hiyo simu, nikairushanisha chini kwa floor ndio betri itokane. Unajua betri ikishatokana then itakuwa imezima hivyo. Na hata I don't know by then mbona sikuwa nataka aone ni nani nilikuwa naongelesha. Mi sijui, but ni ile tu uoga tena. So mimi simu kuanguka chini, si niko sasa happy simu imejifunga sasa hata akitaka kuchukua aende aeke, achukue tu. We, my dad alinislap kwa macho hadi macho ikakuwa red. By the time nafikiria kulia, it's so late. Macho inatoka maji na ni red. Na ni usiku. Na ni usiku. Akachukua hiyo simu, akaenda akaiweka. Tangu hiyo siku, sikuwahi tumia simu tena nikiwa hadi nikamaliza form 4. So, nakumbuka, si aliichukua akaenda akaiweka. Kumbe mwenye alinipea simu, hadi yeye alichukua simu ya babake, ndiye amekuja akanipea. So alikuwa tu like it was just alikuwa neighbor, mtoto wa neighbor tu, beshte ile yenye so unaona mnaanza kugrow, you starting to vibe. Akanipea simu. Sasa mimi niko oh, najisikia niko top juu niko na simu. Unajua hizo masiku ukiwa hadi na hiyo nini kamulika, you are feeling yourself. Yeah. So yeye akachukua simu ya babake akaniletea. Tunachatingi sasa. Hakuna hata kitu ya maana, umekula nini, good night, good morning. Saa hizo hadi text ya hizo 200 SMS zinaisha zote, unanunua ingine. Na hata hakuna kitu ya maana mnasemanga. So I don't know what later on happened. Sijui sister yake alikuja akanionanga na hii simu, like si relate, I don't remember what really happened. So sister yake si akaenda akaambia babake ati ile simu unakuanga ukitafuta, niliona nayo Molly, acha babake akuje home. Sikuwa. Alikuja akaongea, akaongea. So babangu si akapeana tu simu. So hadi after form 4, that is when now my dad was like, "Now I can give you those lines back and tell me if you will still be able to use them." So that is when it hit me like, okay, alikuwa tu ananitakia mema. Yeah, he wanted me to finish school well. Yeah, and also he was just trying to remind me that everything happens at the right time. Yeah, so that was my story. I know you all love stories. Yeah. How you are venye mlichapwa mkiwa wadogo. Yeah, so me right now when I look back, I'm like, I know, he was just trying to help me. Hakuwa ananitakia mabaya. That's why he used to be so mad at me when I do a slight mistake. Though at that time when you are being beaten, huwezi ona like ananisaidia. At that time unaona like he's against you, you are a grown up, you need to do your things your own way. But I look back and I really appreciate and I really thank him, because if he didn't do that, maybe I couldn't be here where I am right now. Yeah, so that is the experience that I went through those days in the hands of my dad. And that was my story. Yeah, so guys, that was it for this video. I hope you enjoyed. Right now I can laugh about it, but kitambo singecheka. Yeah, so but again, parents, I know we'll also be parents. Sometimes just try to sit down with your children, you explain things to them, not just like umeona kitu unakuja kumkelelesha. You know, kuna wale wenye ukianza kumkelelesha, there is nothing he or she can explain. Instead ananyamaza ama wanaanza kulia. Yeah, because sasa hii point naenda kushtakiwa shule ati mara au nimepeana namba. I was so innocent. Ama hadi akikuja kunipiga ati sister yangu amemwambia nilikuwa natembea na mtu. It was just walking. So maybe angekuja niulize mlikuwa mnasema nini mkitembea, could make sense. But ye bora tu amesikia ameambiwa nilikuwa na mtu kijana, in that case mtoto wangu ameanza kuharibika, viboko ndio hiyo. Yeah, but he helped me, I can't complain. Yeah, so guys, that was the story that I had for you. So if you've not subscribed, kindly consider to subscribe because a lot is coming. Yeah, so I want to say bye bye until my next video. See you.